Hallelujah. Our focus ni juu ya thamani yangu. Hakuna kitu ambacho kinasababisha kushindwa na kupoteza confidence ya maisha kama uki-experience kudharauliwa. Maybe today I'll go deeper, but kama ni ugonjwa, kama kuna virus anayeua kwa haraka sana ubora wa maisha ya watu walio wengi, ni huyu virus ya kugundua ya kwamba wanakudharau. Kuna anayedharauliwa na hainuki tena, na kuna anayedharauliwa anatumia njia ya kudharauliwa, anajitafuta. Muulize jirani yako, wewe uko kwenye group lipi? Mwambie be honest. Kuna magroup mawili. Kuna ambaye akidharauliwa anajitafuta, na kuna ambaye akidharauliwa ndo ashaanguka kwenye maisha. And let me tell you something. We are human. Sisi ni wanadamu. Na Mungu alivyotuumba, aliumba hii mioyo ile raha. Ndio maana hakunaga master kwenye kuhandle dharau, ila kuna usugu wa kupokea kudharauliwa. This subject is all about life. Utaka kujua utu wa mtu kwenye kuhandle vitu ni mdharau akiwa kwenye position. Ukiwa hauko kwenye nafasi, ukidharauliwa, utachokionyesha ni kiburi cha kukaa kimya. Aidha utakaa kimya, au aidha kama ulikuwa una behave kwa namna fulani ambavyo ilikuwa ni kwa uoga, utaanza kutengeneza character, tabia ya kuanza kuonyesha character zako. Listen to be very careful. Ukiwa katika low level na ukadharauliwa, kumbuka kudharauliwa ni pale ambako they don't see, yani hawaoni thamani yako na haupewi umuhimu wako. Katika growth, katika ukuaji wa maisha, kuna tabaka ukiwepo, hata wakikudharau, wakikusonda. Kwa tunataka kusonda. Hata wakikusonda na nini? Na kidole. Unaona kama unaona? Ukiambiwa lete maji, badala ya kupeleka within a time unayachelewesha. Ungekuwa na muscles, ungekuwa na misuli ya kutosha, usingepeleka. Ila kwa kuwa hauna nini? Hauna jinsi. Lakini kipimo cha mtu wa mtu amekomaaje ni pale anapoonyeshewa dharau, alafu ana uwezo wa kujibu mapigo. Muulize jirani yako. Yaani unaonyeshewa dharau, alafu una uwezo wa kujibu mapigo. Je, Yesu waga anabaki enzini au ndo unainuka unasema unajua mimi ni nani? If you want to go far in this life, character matter a lot. Na tabia mojawapo ambayo ina nguvu sana, if you want to go far, na baraka zako zilizemba utukufu wa Mungu, zifananie utukufu wa Mungu. Kipimo kimojawapo ni on how unavyoweza ukamcontrol. Yaani kuna mahali upo, listen to me, kwa sababu kuna mahali Mungu akitaka ufike, hauwezi kukwepa nini? Dharau. Vitu vingi vinavyoonekanika vina thamani leo, kuna siku havikuonekana kama vina thamani. Ndio maana nimekuambia kipimo cha utu wako katika ubora wa Mungu kuachilia utukufu wake kwenye kukubariki kwenye maisha. Ukiwa huku chini, Kuna vitu utavivumilia kwa sababu hauna uwezo, lakini kuna level ukifika, yaani huyu mama ananipangia masharti mimi, naenda kupanga mimi, naenda kupanga kwangu, naenda kufanyaje? Kupanga. Yaani kwamba mama analetea dharau, mama ananiwekea masharti. Sasa mama yeye hapo ni kwake. Ukiwekewa masharti na mama yako sio dharau. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia thamani yako kutokuonekana. Praise the Lord. Kwa hiyo kuna level ukiwepo ya maisha, hata ukichezewa kiatu utajaribu kufurukuta. Kwa utakuwa na kile kiburi fulani cha chini kwa chini, kile cha kuresist chini kwa chini. Lakini kwa sababu hauna capacity, hauna uwezo, uta handle the situation. Lakini kipimo, tunazungumzia utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, kipimo cha utu kwenye maisha yako, kwamba sasa utu wako kuna mahali umeiva na Mungu anaweza akakutrust, akakuamini. Na mambo mazito makubwa ni pale ambako una uwezo wa kumanage hisia zako, kwa sababu dharau ni kitu ambacho kinalenga hisia. That's why ukidharauliwa, the first question, swali la kwanza ambalo unajiuliza, ananionaje au wananionaje? Unajua naangalia barabarani Mfano wanaoendesha motorbike, pikipiki. Yaani wakati mwingine unakuta mtu labda tu yuko tu speed bahati mbaya. Sasa akishamkwepa anaanza kutukana. So watu wanafanya mikono. Sisi Waswahili tunajuana. Lakini unajua in this life sometimes you have to learn. Lazima ufanyaje? Ujifunze. Praise the Lord. Hey, hata matrafiki wakati mwingine sio lazima umekosea ndo unamsalimia, unapaki gari unaambia trafiki, how are you, kazi yako ni njema kwenye hili taifa, chukua 20,000 ya chai. Unaondoka. Unafanyaje? Jifunze kutengeneza association everywhere. Inawezekana unakaa Bunju, barabara ya Bunju, matrafiki wote wa Bunju, hata mmoja hakujui. Ni kwa sababu wako unasimama mpaka ukishikwa. Wakati mwingine nenda polisi waambie natambua mchango wenu habari za leo kituoni pale. Ukishawaambia natambua mchango wenu habari za leo, unawaambia jamani, chai chai ni chai tu, hata buku nao ni nini? Inatoa nini? Chai. I'm telling you, kuna siku out from nowhere utajikuta pale, au utajikuta all of them wanakujua. Mimi nafanya barabara yangu ya chini huko, nasema gari habari traffic, kwema, kazi yako ni njema sana. Unaongea naye, unacheka naye, unafanya, unaondoka. Praise the Lord. Ngoja nikwambie, kuna siku utasimamishwa alafu utakuwa hujamuona, utaongeza mwendo. Na kama wana rider watakukimbiza. Wakikukuta umefanya bahati mbaya, wanasema hajakusudia. Lakini ukisimamishwa ukaendelea, tafsiri ni kwamba umefanyaje? Haujaona thamani yake katika utendaji wake. Hiyo ndio tafsiri nataka uielewe. That's why Mungu akikupa mtu kwenye maisha, onesha thamani yake. Wakati mwingine call a person, mwambie sina shida yoyote, ila you are so good. Mungu akubariki. Inatosha. Even to God, make sure katika maombi yako ya wiki kuna siku moja unaenda kwa Mungu, sio kwanza kuelezea issues. Unamwambia tu Mungu, wewe ni mkuu, watenda makuu. Asante Mungu kwa kunilinda. Pokea heshima, pokea sifa, pokea utukufu. Unazungumza naye kwa kumshukuru. Listen to me. Heart of appreciation, moyo wa shukrani, wa kushukuru unapokuwa haupo, ni ngumu kutunza thamani ya mwingine. Kumbuka tafsiri ya kudharauliwa, hata hii issue ya ugonjwa wa akili. Watu wengi ambao mnasema wana ugonjwa nini? Wa akili. Wengi ni tocha katika hisia. Yaani wengi hisia zao zimeguswa. Hisia zilipoguswa zikapeleka taarifa kwenye nini? Kwenye nafsi.
Kwenye nafsi, nafsi zikazifyatua zikaenda wapi? Kwenye akili. Hata tunaita, unajua kuwa mgonjwa wa akili sio paka kwenye wodi ya vichaa Muhimbili. Ukitaka kujua mtu ana afya ya akili, wewe mkanyage bahati mbaya hujakusudia, utaona maneno ambayo anafanyaje? Anayatoa. So usisahau, hisia zinapoguswa, mtu anapodharauliwa ni hisia zake zimeguswa. Ndio maana anadharauliwa akiwa ana uwezo, waga anaonesha uwezo alionao. Anadharauliwa akiwa hana uwezo, ataonesha maumivu yake sawa sawa na level ya maisha alionayo. I'm telling you, kuna some prayer point hauwezi ukawa nazo kama hujawahi kudharauliwa. I assure you, kuna baadhi ya maombi hauwezi ukayaomba kama hujawahi kufanyaje? Kudharauliwa. Hivyo utaomba ujenge nyumba kama mwenye nyumba hajaja asubuhi akakugongea akasema, we mwanaume na ndevu zako zote, kodi yangu yenyewe ndogo unanisumbua. Ele, ukiwa hujapita kwenye hiyo level, hauwezi ukawa na pressure ya kwamba I need my own house. One day niliomba lift, I won't forget. And then this friend of mine akafungulia mziki mkubwa. Na tunatoka chuo, na in my spirit nilikuwa nasikia tu kunena kwa lugha. Alafu nakutana na nyimbo, alafu nikamwambia, kwani hamna kanyimbo kama pambio? Akasema, you John, tafuta la kwako. I'm telling you. Na nikasema huyu hata nikisema sipandi gari yake nateseka mwenyewe. Sababu tunakaa njia hii moja. Kwa nikasema in my life, God nipe kumiliki. Kwa nikaanza maombi ya nini? Ya umiliki. Lakini nisingejibiwa vile, maybe ninge relax ningesema, is my neighbor, kwanza ni classmate wangu, is my childhood, tunakaa jirani, kwa hiyo no problem. Ndio maana mtu ambaye hajawahi kudharauliwa kwenye lift, akipanda kwenye gari ya mtu kwenda kuminyaminya pale kwenye redio ni rahisi sana, lakini ambaye hajawahi kudharauliwa anaheshimu gari za watu. Haleluya. Mbona jirani yako wewe uko kwenye group gani? One of my daughter akaja analia, baba, mimi mahusiano yananinyanyasa. Nikamwambia sasa listen to me, mimi nakupa prayer point. Achana na masuala ya kuombea ndoa. Mwambie God, I possess. Mungu namiliki. Nikamwambia hebu tuombe maombi ya umiliki. Nikamwambia kuna utukufu utakufunika. Hata ukienda kutambulishwa ukweni hautakataliwa. Kuna nuru ambayo itakuwepo. I'm telling you, hiyo prayer point ilimvusha, akaja akaolewa baadaye. Kwa hiyo sio kila kudharauliwa kuna kuua. Dharau zitakuua pale ambako umeshindwa kuzitafsiri. Praise the Lord. Lazima ujifunze kutafsiri dharau yoyote ambayo watu wanakuonyesha, kwa sababu siku zote ukioneshewa dharau, nafsi inaingia kwenye maombolezo. Capture this. Mwambie jirani yako daka hiyo. Unajua pia wakati mwingine kwenye haya maisha kasikasi ni nzuri. Unajua wakati mwingine jikague wewe, miezi 6 umekaa hata kasikasi hamna kweli. Are you a human being? Eti mwambie jirani yako wakati mwingine kasikasi hizi. Unajua wakati mwingine pia kukosa hela na ukapambana kuna kuonesha ya kwamba you are still a human being. Unajua watu wakikuoneshea dharau wanakufikishia taarifa ya kwamba wewe bado ni mwanadamu. Lakini pia wanakufikishia taarifa ya kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Nilisema hivi last week, yoyote anayekupenda sio anayetaka kukutumia, anayekupenda. Tofautisha anayekupenda ili akutumie kwa muda fulani kwenye kitu fulani. Huyu akishamaliza kukutumia, kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye kazi, kwenye eneo lolote lile, thamani yako hataiona tena. Thamani yako asipoiona tena, Atakachokuwa anakiwakilisha kwako ni dharau. Lakini anayekupenda, kitu ambacho atakilinda kila siku kwenye maisha yako ni usiumie. Ongea na jirani yako. Kana watu wengi ambao hawana ujasiri wanakwambia ujasiri nimeukosa kwa sababu nimefanya mara nyingi sana na nimeshindwa sana. Sasa huyu anakwambia nimefanya mara nyingi sana nimeshindwa sana. Kuna kitu ambacho kinaumbika kwenye nafsi yake. Wanaonizunguka wananionaje? Kuna tofauti anayekosea alafu anaiamini jamii inayomzunguka. Huyu waga anabaki na ujasiri, maana wanaomzunguka watampa courage. Alafu kuna tofauti anayekosea alafu wanaomzunguka siku zote waga wamthamini. Huyu msiba wake sio mara mbili, mara tatu. Narudia tena, watu wengi wana sugu za kudharauliwa. Ndio maana kuna mahali akiguswa kama ana uwezo, vurugu yake unaiona. Sasa mimi nataka tuhame kwenye maisha ya kuwa na sugu za kudharauliwa. Tuishi kwenye maisha ambayo utu wetu unavikwa utukufu wa Mungu kwenye mazingira yote. Praise the Lord. During night hours sometimes waga najipaga break. Kwa waga napenda pia kuview vitu duniani. Unakuta kugundua watu wengi duniani wanashindana kuonesha wengine I can make it. Mimi nakupa hii exercise. Nenda kasome status za watu, kasome caption za watu, alafu nenda kaandike caption yenye kuonesha thamani ya mtu. Majority of the people watakimbilia kwenye caption ambayo inamuonesha na nguvu. Sasa nenda kaolewe na ambaye kijiji kizima kwao walikuwa waheshimiki, alafu yeye akaapa kwamba kitabu kitanitoa, alafu wewe umetokea huko kwenye maisha ya kuku wa KFC. Kuna vitu utakuwa unamuona yeye ni mshamba, lakini sio mshamba, bali anapambana kuonesha society kwamba kuna siku mlinizalau, ila leo maisha. Ndio maana kwenye kuhukumu watu na matukio yao, be very careful. I'm telling you, kwenye kuhukumu watu na matukio yao, ukiona mtu amesafiri, amepiga picha yake yuko kwenye Kilimanjaro Express, let her or him enjoy life. Mwingine amepiga kwenye kidirisha kidogo cha ndege, mwache enjoy, kwa sababu kuna ujumbe anatufikishia, lakini kuna ujasiri anaofika kwenye moyo wake. Hallelujah. So siku zote thamani yako isipoonyeshwa, kuna msiba ambao uwaga unatengenezewa, na huu ni msiba wa maombolezo. Na changamoto ya thamani kutokuonyeshwa na nafsi yako ikaingia kwenye maombolezo. Usipotambua the reason behind, sababu nyuma yake, unaweza usipone, kwa sababu majeraha mengi ya watu kudharauliwa waga hayaponi, bali yanatengenezewa sugu. Ongea na jirani yako, nataka aelewe. Usipoelewa hii, kuna siku Mungu anataka kubariki na billions of money, ila ataona hauna capacity. Lakini mimi nawashauri, ukipata nafasi ya kusababisha mwingine akafurahi duniani, do that. I'm telling you, yani ukipata nafasi, praise the Lord. Praise the Lord. Unajua hata mimi wakati mwingine naweza nikakaa hivi nikakuta mtu ameniandikia message ya kunipa courage. Yaani nanyanyuka anasema, wow, I'm so special God. I'm telling you because I'm also a human being.
Kama leo nimekutana na message moja hivi nzuri, pamoja mimi sisomagi message ndefu, lakini nimesoma sababu hainielezei matatizo, ila ilikuwa the word of appreciation. Yeah? I'm telling you. Yaani nimeisoma. Au na Mungu alivyo mzuri bwana. Yaani anasababisha ukishika tu simu unakutana na hiyo message. Unasema thank you Jesus. Narudia tena, mwambie jirani yako, ukipata nafasi ya kusababisha mwingine afurahi, gusa hisia zake afurahi. Hallelujah. Na hii spirit waga inalisishwa. Nishakutana na cases za binti anateseka, lakini sababu yake ni nini? Mama yake alikuwa azai akadharauliwa. Kwa hiyo mama akiwa anapita kwenye kudharauliwa, kuna maneno aliyadondosha. Kwa hiyo huyu binti maneno, kumbuka kuna nafsi kupokea neno, kuna kizazi kupokea neno. Kwa hiyo siku ya mama alipojifungua alimfanya sasa mtoto wake kuwa wa maonyesho, yani ni child exhibition, yani maonyesho ya mtoto. Why? Anataka ku prove wrong kwa watu ya kwamba amefanyaje? Sio na vijana wa kiume ambao mama yake alizalaulika ya kwamba unazaa tu wa kike tu, maneno yakawa mengi. Kwa hiyo siku mama alipojifungua akasema, siku mama alipojifungua mama yake mzazi naye alikuwepo. Kwa hiyo bibi akashika akasema, tumepata mume wetu. The way neno tumepata mume wetu, yule kijana akawa attached na mahusiano ya mitara. Yeye ananiambia pastor, mimi I don't say, mimi, yani mimi napendwa. Mimi nafanyaje? Napendwa, lakini there is something wrong pastor. Mimi napendwa, yani nitakuwa na mtu mtamfanyia vituko aniache, haniachi, napendwa. But now I need direction, nahitaji mke, I need direction, I'm tired. Yani nao kama 25 hapa sijui sasa. Wewe pastor, mimi napendwa. Lakini wakati tunakuja kwenye deliverance tukagundua ni matokeo ya maombolezo ambayo mama yake alikuwa nayo. That's why ukiwa unapitia maisha ya kudharauliwa, be very careful na vitu ambavyo unavipa nafasi ya kuvisikiliza. Praise the Lord. Mwambie jirani yako, ukiwa yani hii kitu kudharauliwa, wewe kama hujadharauliwa juzi na kama kuna baraka za ukuu kwenye maisha yako utakuja kupitia. Kwa hiyo nisikize kwa makini, siku ukipitia utakumbuka haya maelezo. Yaani hiyo I assure you. Labda kama maisha yako ulipofikia hautaki kuongezeka, unataka ubaki hapo hapo. Kwani unaweza ukaja kwenye ibada hii na hutaki kuongezeka kweli? Yaani kweli sasa super hapo muziki kidogo jamaa. Yaani umekuja kwenye ibada hutaki kuongezeka kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo kuna dharau za kulisishwa. Okay, let me tell you something. Unajua hata watu wanapokujaji na kusema huyu katika hili hawezi. Neno katika hili hawezi, hawezi akafanikiwa, hawezi akafanya. Hapa kuna lugha mbili. Kama wameku underestimate kwa kudharau, wao wanaposema you cannot make it, hauwezi, maana yake maneno ni spirit, ni roho. Kwa hiyo pale wanaposema hawezi, ile roho inaenda inakaa wapi? Inakaa kwenye eneo ambalo tayari umelisishwa ya kwamba watu wa nyumba hii hawawezi. That's why mimi nawaambia kwenye haya maisha, wewe tafuta mafungu mawili tu. Tafuta Mungu, tafuta nguvu yako Mungu ameiweka wapi, fanya kazi kwa juhudi, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vitakusaidia uweze kuovercome masimango ya watu kudharau. Na I'm telling you, yani kuna watu hujawahi kuwagusa kwenye maisha, ila kwa sababu kuna spirit ya kudharauliwa isionyesha thamani kwenye familia yako. Wao wanapokuona tu, tafsiri yao ambao wanakuwa nayo, hamna mtu pale. There's a person ilikuwa kila nikutana naye nampiga hapa tu kwenye bega lake la kulia, namwambia you are the best.
Pastor, I need prayer. Naambia you are the best, go. You are the best. You can make it. Lakini kienda kumsikiliza Mungu anaambia no, usimsikilize. Ukimsikiliza kuna majeraha utayatonesha. Kwa nikanamwambia you are the best. Wewe ni bora. Siku nampiga tu kikumbo na maji, naambia pap, you are the best. Sina nauli, naambia you are the best, nampa naondoka. Lakini kumbe alichokuwa anakipitia, kila anayemsikiliza alikuwa hampi solution. Kwa kila akielezea anaumia. Lakini yale maneno yalimsababisha akajitafute. Na leo ni kweli he the best. So ndio maana nimekwambia dharau inalenga hisia. Na hisia zetu hizi, nakwambia hakuna mtu ambaye hisia zake zimekufa. I'm telling you, watu wanasugu. Yaani hakunaga mimi hakuna neno ni hakuna mwingine anakuambia mimi hakuna neno litakalonitoa kwenye nini? Kwenye focus. I'm telling you, ni kweli hakuna neno ambalo litakutoa kwenye mwelekeo ulionao, lakini waga yanajeruhi. Lakini sasa moyo ukishakuwa na sugu sasa, ndio pale sasa unakuwa na mume ambaye moyo wake una sugu. Alafu siku mnapishana ndani, anakupiga tukio la kuonesha dharau. Wewe unaumia kwa sababu haukuwahi kutarajia. Kumbe mwenzako deep down kuna madhara ambayo yameshatengenezeka kwenye maisha yake. Ndio maana watu wengi waliodharauliwa au wanaopitia kwenye mazingira ya kudharauliwa, ukiwagusa kidogo, yani jambo ambalo angesema anatiririka paka zedi. Haleluya. Tusome scenario ya Ayubu.
Ayubu 30 mstari wa 28 hadi wa 30. Naenda nikiomboleza pasipo jua, nasimama katika mkutano na kuulilia msaada.
Naenda nikiomboleza pasipo jua. Anasema nasimama mkutanoni nikitaka nini? Msaada. Praise the Lord. Huyu nani? Ayubu anasema ninaenda nikiomboleza. Unajua neno maombolezo ni hali ya kuelezea maumivu yaliyoko ndani ya nafsi ya mtu. Tunaposema tunaomboleza, maana yake ni kuna maumivu mtu anayaelezea. Ndio maana kwenye kipindi cha kuomboleza kuna mtu anaomboleza kwa kuvaa nguo nyeusi. Anaomboleza kwa kuvaa labda nguo ya aina fulani mwezi mzima. Tunasema yuko kwenye maombolezo. Au kuna mtu yuko kwenye maombolezo anasema kuna kitu nakililia. Ndio maana waga kuna tofauti sana ya maombi ya maombolezo. Ndio maana ukikuta watu wengi wanaojua kuomba maombi ya maombolezo siku zote waga wanaombea kutoka tumboni na wanalalia tumbo. You know when you pray, kuna saa kuna maombi ya kutoaga sauti hapa kwenye koo, lakini waga kuna maombi ambayo yanatokaga kwenye liver of life, huku tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Haya maombi ya kutoaga sauti tumboni waga ni mazuri, lakini maombi ambayo hayajagi mara kwa mara, kwa sababu waga yanajengwa na matukio. Praise the Lord. Sasa Ayubu anazungumza kwa habari ya maombolezo, ya kwamba niko kwenye maombolezo, natembea kwenye, maana yake anaelezea huzuni ya nafsi yake. Ayubu anazungumza kwa habari ya huzuni ya nafsi yake. Siku zote maombolezo waga yanawasilisha hisia zilizoko ndani ya nafsi, katika kile ambacho musika na kililia. Siku zote watu wakikushusha, siku zote watu wakikudharau, kuna kitu cha kilio waga kinajengeka ndani ya nafsi ya mtu.
Praise the Lord. Rudia tena hiyo.
Naenda nikiomboleza pasipo jua.
Ayubu anasema ninaenda nikiomboleza pasipo jua. Maana yake nafsi yake inawasilisha ile huzuni. Ndio maana usiruhusu ukavuka msimu mmoja wa maisha na kwenda msimu mwingine wakati bado nafsi yako imefungwa na kifungo cha watu kukudharau. Mwambie jirani yako usiruhusu ukavuka. Kwa sababu unajua kwenye haya maisha hakuna kuoneshana jamani. Kwenye haya maisha mambo ya kuoneshana ya utoto, ya kitoto. Kwenye haya maisha hakunaga cha kuoneshana. Hakunaga cha kuoneshaga huyu ni bora, huyu sio bora. No, hiyo ni lugha ya kitoto. Kwenye mwili wa Kristo kuna viungo ambavyo lazima visaidiane. Ndio maana kwenye familia yako hata kama walishawahi kukudharau, make sure haufungi hayo majira pasipo moyo wako kuwa safi. Kwa sababu ukifunga msimu huo, kuna mahali utafika, you won't accommodate your relatives. Hautaweza kuwabeba ndugu zako. Hallelujah. Unajua familia za Kiafrika unakuta wako shangazi mkubwa hawapendi wako shangazi mdogo. Wako mjomba mkubwa hawaelewani na hawa kwa yani unajua, yani unakuta ndani ya familia moja kuna matabaka. Why? Kuna mahali hawa watu walionesha. Unajua na siku zote ukioneshewa dharau kuna ambao wanakuonea sympathy. Yaani siku zote, listen to me, hata mtu ambaye anaonekanaga ni mjinga hafai, ana watu ambao wanamwamini na wanamsikiliza. Ndio maana huyu Yehoshafat alipodharauliwa na ndugu zake walioshea baba, si aliondoka akaenda kutengeneza jeshi kubwa la watu wengine ambao walikuwa wamedharauliwa kama yeye, wakawa na jeshi kubwa ambalo linakodishwa. And that the principle all over the world. Unajua kuna nchi leo duniani hawatuagi wanajeshi wao, wanaenda kukodisha majeshi maalum. Na ukikuta hao wapiganaji unawakuta wana roho ngumu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali walibeba sugu, majeraha mengi. The reason Mungu anatupa somo hili mwanzo wa mwaka ni kwa sababu kuna mahali tunaenda hataki tuomboleze. Kuna mahali anataka tufike tu celebrate. Hallelujah. One day nilikuwa kwenye nchi moja and then nikapitishwa kwenye squatter. Wakasema hivi, hiyo squatter watu wa humo ndani hawalipagi bili za maji, hawalipagi na umeme, na manispaa inaenda kusafisha hilo eneo. Akasema humo kuna watu wenye source, wenye asili ya kabila fulani ambao walizalaulika sana, kwa hiyo wakajitenga. Kwa wakati wanajitenga, wakaja wakajikusanya hapa katikati ya mji. Back then, siku za nyuma, hapa hapakuwa katikati ya nini? Ya mji. Kwa hiyo mpaka leo wana uongozi wao kwenye hilo eneo, hata jeshi haliwezi likasogea. Kwa nikaelewa kabisa hawa wana sugu ambazo zililetwa kwa sababu kuna siku waliomboleza sana, na walipoomboleza hawakuona jua, hawakuona mwanga. Kwa hiyo walipouona mwanga wakaamua kujitenga. Ndio maana ukikuta watu wengi wanaopenda kujitenga tenga, they have something wrong kwenye mioyo yao. Ayubu anasema nimeomboleza, lakini katika kuomboleza kwangu ninaelezea huzuni ya kwenye nafsi. Na muda huu rafiki zake wote wameshaenda wakampa Ayubu maneno ya kusababisha Ayubu aone hana thamani, wala Mungu anayemwamini hana thamani. Let me tell you something. Hata wakudharau katika kiwango gani, thamani ya Mungu wako haitashuka. Ubora wa Mungu hautashuka. In the mighty name of Jesus Christ. Ayubu anasema naomboleza karama sana, lakini sioni jua, sioni mwangaza wowote. Siku zote mtu akipita kwenye dharau, ile dharau ikishatengeneza kilio ndani ya nafsi, dharau ikishatengeneza kilio ndani ya nafsi, Huyu mtu anakuwa amefika kwenye hatua mbaya sana ya maombolezo, anakuwa anaonesha huzuni ya kwenye nafsi yake. Huyu ndio kuna saa anakaa hajapigwa na mtu yoyote, lakini anajikuta machozi yanamtoka. Huyu ndio mtu anayekwambia I'm looking for my own happiness, natafuta furaha yangu, lakini mbona siipati? Ayubu anasema katikati ya huzuni hiyo ya kwamba nimedharauliwa na kila mtu, lakini bado nimeenda mkutanoni, ninatafuta msaada kwa Mungu aliye hai. The reason you are here, maybe in your generation, kwenye kizazi chenu kuna wakina babu walizarauliwa wakatamka matamko ya kufunga baraka. Kwa hiyo leo baraka unaoitafuta ilishafungwa na kina babu. Yamkini kuna wakina bibi walizarauliwa kwenye ndoa, na walipozarauliwa wakina bibi kuna neno wakalitamka juu ya ndoa. Kwa hiyo ndio maana mlango wako wa kuolewa una tabu mpaka leo. Yamkini bibi aliteseka kumzaa mama yako, akapata mtoto mmoja tu au wawili, na wewe ndio ukawa ni mjukuu mmoja wapo. Maybe you are the product of something. Maybe you are a product of something. Kuna watu ni bidhaa za kudharauliwa mahali. I want you to understand me very well. Kuna vitu kwenye maisha vimetengenezewa mtiririko wa kuja vikiwa vimebeba tafsiri ya bidhaa ya kudharauliwa mahali. Karabasha karabasa. Let me tell you something. Kwa tofauti ya kwenda kujenga nyumba ukiwa na free soul na kwa tofauti ya kwenda kujenga nyumba ukiwa umedharauliwa kwa sababu hauna nyumba. Hizi ni product mbili tofauti. Ukitaka product ikae muda mrefu, inatakiwa ibebe utukufu wa Mungu aliye juu. Hatuishi kwa kushindana. You have to know this in this world. Watu wengi ambao wametembea kwenye kudharauliwa wanajikuta wanaingiaga kwenye mashindano. Hatushindani na mtu kwenye haya maisha. Na maandiko anasema watashindana lakini hawatashinda. Sababu hatushindani na mtu, ila ni kila mtu akimbie kwenye barabara yake. Kila mtu akimbie kwenye barabara yake. Ayubu alielewa kabisa, mke wangu amenidharau, rafiki zangu amenidharau, rafiki zangu waliona nikienda kwa Mungu, rafiki zangu waliona nikitoa sadaka, lakini leo rafiki zangu wanaona ya kwamba ninapita kwenye mazingira yaliyo magumu sana. Kwa hiyo rafiki zangu wamenidharau. Nisikilize, all the time in your life, mcha Mungu akidharauliwa, si yeye anayedharauliwa, ila ni Mungu aliyeko ndani yake. I want to prove to you today. Ndio maana Mungu inua vinyonge vilivyodharauliwa na kuviketisha mahali pa juu. I say in the mighty name of Jesus, today Mungu anaenda kukuketisha, kwa sababu waliokudharau hawajakudharau wewe, wameshughulika na Mungu aliyeko ndani yako. They have to know you are God. Lazima wamjue Mungu aliyeko ndani yako. Lazima wamjue Mungu aliyeko ndani yako. Listen to me. Kuna saa unapita kwenye dharau. Sio kwamba Mungu wangu hayupo, sio kwamba Yehova hayupo, sio kwamba Yehova hayupo. Let me use this huyu mwanangu hapa. I know her, namfahamu yeye akiwa hata kazi ana. Praise the Lord. I know testimony yake today ita unlock kitu chako kwenye maisha. So kuna watu mtakuwa mnasikiliza hii testimony, alafu Mungu atakuwa anafanya mabadiliko in your life. Hallelujah. Tafsiri ya kudharauliwa huyu anayo. Hebu tuambie. Yaani kabla ya kutuambia yale mazuri ambayo Mungu anakufanyia sasa, hebu for a few minutes before I speak a word of prayer.
Shalom kanisa. Kuna namna I'm trying to get a right way to speak this, lakini naelewa how it feels kudharauliwa, especially ndani ya moyo wako ukiwa unajua kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani mwangu lazima na lazima kijimanifest. Mimi since 2027 to 2023 mpaka 2023 Nilikaa bila kazi. Nilipata neema ya kusoma vizuri, so much confidence. Popote ninaenda unafanya interview and everyone is like, mbona tunakuona mbali? Lakini anatokea mtu mwingine anakuambia, sasa hicho Kiingereza cha nini wakati hata yani hatuoni manufaa yake.
Haya ni kwamba Kiingereza cha nini?
Yes, like you speak a very good English but then you're useless to us.
Na English yake si mnaisikia hapo? Tuendelee mwanangu.
Nililia sana kwa Pastor John by then, lakini kitu alichoniambia ni kwamba hii dharau kuna sehemu itafika watakuheshimu. I will tell you, sasa hivi niko kwenye nafasi ambayo yani hata niliowakuta kazini kuna namna sasa hivi they wish to be in my position. It has reached a point my seniors wananiheshimu na kunipa tasks za kufanya ambazo hata mimi mwenyewe huwa narudi kwa Pastor John namuuliza, how is this happening? It has reached a point my directors wanasema hiki kisipofanywa na huyu hatutoboi.
Yaani kwamba kwenye kwamba yani fingerprint yako. Yaani yo Mungu ni mbabe nyinyi eh. Unajua haya mambo, unajua kuna siku nimesoma mahali wameandika hivi, kunywa nini mtori, nyama ziko wapi? Ziko wapi? Sometimes watu wakikudharau, relax. The problem of you, unataka sana kutoa muscles ya kwamba you can, no, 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 no. Wakikudharau, sit down. Kama una mtori wa kunywa, kunywa maji makavu.
Juzi nimetoka kusaini mkataba mpya wangu wa kazi. Mimi nimeingia kazini baada ya dharau ya miaka 7. Nimeingia kazini ndani ya mwaka mmoja nimepandishwa vyeo mara 4.
Aya, kumbuka miaka 7 hana nini? Na ana vyeti 7 years. Ana nini? Kazi. Alafu ameingia kazini, star ikaanza kung'aa. Unajua ukidharauliwa we kaa chimbo, jitafute. Bwana Yesu asifiwe. Ukidharauliwa unakaa wapi? Una? Haya tuendelee. Kwa baada ya miaka 7 ndo ameingia kazini. Anaingia kazini akakutana pia na vurugu. Endelea.
Naingia kazini, unapewa cheo lakini kinakuwa cheo hewa. Watu ambao wewe unawaongoza wanajikuta kwamba wanakupita na wewe bado umekaa. Nilikuja kwa Pastor John. Pastor John ana hii kitu. As he said, yeye alichokuwa ananiambia, you will make it. Kwa hiyo wewe unakuja una hasira, umejaza mzigo wa mambo kwamba leo pastor ataniombea hapa. Yeye akifika anakuambia, no, I don't see the reason why I should pray for you. Mungu ataonyesha njia. Kiukweli the last time nakumbuka nilikaa nikasema, so long as Pastor John has a word of, and he has a word of authority, like whatever he demands in the realm of the spirit, haijalishi hicho kitu kiko wapi.
Authority.
Niliamua kubeba hilo neno, nikasema sitadharaulika tena popote nitakapopita. Yani the word of authority that Pastor John nitatembea nalo. Guys, to this moment mimi kwenye milango iliyoandikwa vuta, mimi nasukuma. Yani hapa ni authorized personnel, mimi ninaingia kwa sababu nimebeba hili neno kwamba sitadharaulika tena na Mungu atakwenda kuniposition ninapo deserve. I remember last month Pastor John alikuja kufundisha, then he was like, before end of this month kuna watu mta experience the biggest breakthrough. 12 years back mimi ndo nilipata access ya kurepresent my country, I mean katika international levels kwenye debates. 12 years ambayo ilitimia mwezi uliopita, mimi naanza kuunlock international doors tena baada ya miaka 12. Na ni huyu huyu ambaye alidharaulika, hakuonekana thamani yake, lakini nilibeba lile neno kwamba you can do it, you are a special person na Mungu atakutumia kwa ukuu mno. Mimi dharau kwangu haina nafasi. Yani there is no way I am taking that.
You can sit. Kama amekaa 7 years akaingia kazini akakutana na vurugu. Kuna watu walikuwa wanaripoti kwao, sasa hivi wao ndo wanaripoti kwake. Na hao watu walijitahidi sana mpaka kuficha vitu vyake asiweze kuwa promoted. Lakini leo Mungu amebadilisha. Listen to me. Wewe ni bora kuliko hata wanavyokutazama.
Listen to me. Ayubu anafika mahali anasema ya kwamba mimi ni sawa na mbwa mwitu. The person ambaye alikuwa ni tajiri anafika mahali dharau za watu, anasema mimi hata ngozi yangu hii ni kama ya mbuni, mimi hii hata ngozi yangu ni mbaya. Kwa nini? Kuna mahali alizarauliwa. Listen to me. Today I have the anointing. Any place in the mighty name of Jesus Christ. Mahali popote unapotakiwa ukae lakini umezarauliwa, mahali popote unapotakiwa usimamishwe lakini umezarauliwa, with the voice of authority I uplift you in the mighty name of Jesus. I uplift you in the mighty name of Jesus. I uplift you in the mighty name of Jesus. Kuna watu levels zinabadilika, kuna watu viwango vinabadilika, kuna watu viwango vinabadilika. I see changes of the levels. Naona mabadiliko ya viwango. Kuna watu viwango vinabadilika. With the voice of authority, ninakutoa kwenye namba moja, ninakutoa kwenye namba moja ya kudharauliwa na kupeleka katika namba ya utimilifu ambayo ni namba 10. I see 10 number. I see 10 number kwenye mikono ya watu. Kuna watu wamedharauliwa kwenye fedha. Kuna watu wamedharauliwa kwenye uchumi. Kuna watu wamedharauliwa kwenye fedha. Nafsi yako inaomboleza kwenye fedha. I see number 10 kwenye mkono wako wa kushoto. I see number 10 kwenye mkono wako wa kushoto. In the mighty name of Jesus Christ. Kuna watu wamedharauliwa kwenye fedha. Kuna watu hawana kazi leo. Kuna watu mishahara yao haijawahi panda. Kuna watu vyeo vyao havijawahi kupanda. In the mighty name of Jesus Christ. Popote walipokudharau, popote walipokudharau, ninakuinua in the mighty name of Jesus. I uplift your name. I uplift your name. Ninaliinua jina lako in the mighty name of Jesus. Ayubu aliposhushwa hawakumheshimu tena. Nisikilize. Kuna some evil spirits ambazo hazitaki neno dharau litoke kwenye nafsi yako. Wanajua neno dharau likitoka leo utaketishwa kwenye mlima. Na kwa sababu ni mpango wa Mungu leo usitoke kwenye hii ibada pasipo kukaa kwenye mlima, I command in the mighty name of Jesus, kila evil spirit ambayo imekuhold, I command in the mighty name of Jesus, kila evil spirit ambayo imekushikilia usikae juu kwenye mlima. Kila dharau iliyokaa kwenye nafsi yako, kila dharau iliyokaa kwenye nafsi yako, I take it out, I take it out. Kuna watu dharau wamerisishwa toka wakiwa tumboni. Statements ambazo zipo kwenye familia yao ya kwamba hawa wa kwenye tumbo hili watapandaje juu, hawa wa kwenye tumbo hili watapandaje juu, hawa wa kwenye tumbo hili watapandaje juu. Kwa hiyo umejikuta kwenye maisha yako kila ukitaka ku cross the line, ukitaka kuvuka, unaona majitu mbele yako, na ukiona majitu hauwezi kwenda kwa sababu tayari kuna hofu ya msiba, ya kudharauliwa ambayo imetengenezwa toka ukiwa kwenye tumbo la mama yako. Today in the mighty name of Jesus, hizo evil spirit, yawe ni maneno ya mashangazi walimshambulia mama yako, yawe ni maneno ya mashangazi waliomshambulia mama yako toka ukiwa kwenye tumbo lako. Kuna watu tisa, hawa watu tisa hawa wanatakiwa wawe jasiri kama Yuda, lakini kuna maneno ya kuangusha. Hawaoni ubora ndani yao, hawaoni ubora ndani yao. Whatever they are, ubora wako hauonekani. Kuna mahali wamekudondosha, kuna mahali wamekushusha. With the voice of authority, I uplift you today. I uplift you today. Nisikilize. One day in my life, I think it was 009 or 10, 008. Nilipita kwenye shimo la dharau ngumu sana. And I was even about to quit. Lakini nikiwa namlilia Mungu, akaniambia, John, kwenye mikono yako nimeweka fingerprint.
Utakaowagusa utakuwa umeweka fingerprint za breakthrough, fingerprint of life. Nikamwambia Mungu, how can I go and make it? Nitawezaje? Mbona ninadharaulika namna hii? Akaniambia no, ninakuandaa kwa ajili ya baadaye. Listen to me, the same grace and the same anointing ambao nili experience that day nikipewa maelekezo ya fingerprint. Kuna watu hapa nawaona prophetically ya kwamba kwenye mikono yao ya kushoto aibu ambazo wamezipitia, Mungu alikuwa anatengeneza fingerprint kwenye mikono yao ili wasaini mikataba ambayo haitawahi kuja kuelezeka, ili washike hela za kigeni ambazo hazijawahi kusikika, ili wasaini mikataba ya kazi, wengine waweze. Check there, see there, see there, see there. Kuna fingerprint Mungu anahusika nazo leo. Kuna fingerprint financially, kuna fingerprint kwenye fedha, kuna fingerprint kwenye fedha. Sijawahi omba hii, I transfer the grace. Sijawahi omba hii, I transfer the grace. I transfer the grace. I transfer the grace. Nahamisha hii neema. Kuna fingerprint kwenye vidole, kuna fingerprint kwenye vidole vyako ambayo Mungu anaiweka leo. Popote utakapogusa, popote utakapogusa, popote utakapogusa, popote utakapogusa, utaacha fingerprint. Popote utakapogusa, popote utakapogusa, popote utakapogusa. Connect yourself. Connect yourself. Connect yourself. Connect yourself. I say connect yourself in the mighty name of Jesus. Kuna fingerprint somewhere. Kuna fingerprint yako mahali. Nisikilize, kuna milango haiwezi kufunguka kama vidole havijawekwa. Tena vidole ambavyo lazima viwe vimesajiliwa, viwe vimesajiliwa, viwe vimesajiliwa, viwe vimesajiliwa. Kuna vidole vyetu ambavyo, kuna vidole vyetu ambavyo, kuna vidole vyetu ambavyo, kuna vidole vyetu ambavyo Mungu amevisajili kupitia dharau tulizopitia. Kuna vidole vimesajiliwa kwa habari ya fedha, kwa habari ya fedha, kwa habari ya fedha, kwa habari ya fedha. I uplift your finance today. Where is your money? Fingerprint yako inatakiwa ikae hapo. Fingerprint yako inatakiwa ikae hapo. Listen to me. Hauwezi uka cross any border. Hauwezi ukavuka mipaka wowote mpaka wachukue vidole vyako. Kwa nini mpaka wachukue alama za vidole vyako? Wanataka waangalie taarifa za kwenye passport yako zinaendana na uhalisia. Taarifa za kwenye passport, nisikilize, ziko taarifa ambazo zimetengenezwa na mapito yako, ziko taarifa ambazo zimetengenezwa na njia yako iliyojaa uharibifu, na njia yako iliyojaa uchungu, na njia yako ambayo haitamaniki. Ziko taarifa ambazo zimetengenezwa na hiyo njia. Leo Mungu anagusa vidole vyako, anakupa fingerprint. Taarifa zako zinapoingizwa, kuna mabadiliko yanasababishwa, kuna mabadiliko yanatokea. I see la ba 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 ba. Kuna mabadiliko nayaona, kuna mabadiliko nayaona. I see changes, I see changes everywhere in your life. Kwa habari ya ndoa, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya marriage, ndoa, uzao, ndoa, uzao, afya, afya, ndoa, uzao, afya. I see changes today. I see changes today. I see changes today. Mama Masa, Ndakamasaba, Ndirimasaya, Hisotaya, Zizo, zizo, zizo. Neno zizo maana yake Mungu, macho yako yaelekee wanangu, Neno zizo, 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 mira bebe bebe bebe, te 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 te, zizo, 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 zizo. No matter walikaa kikao, wakasema you cannot make it. Kuna watu saba mlikaliwa vikao. Kuna watu saba, the same spirit hata wazazi wako walipitia, walikaliwa vikao, na walipokaliwa vikao, hao waliowakalia vikao walisema ya kwamba they cannot make it. Walisema hawa hawataweza. Nisikilize, I'm the servant of God. I'm the servant of God. I'm the servant of God. Mimi najua nini maana ya kudharauliwa. Toka nimeitwa nimepita kwenye hiyo mitihani. Ninajua nini maana ya kudharauliwa. Kuna watu saba wanapita hiyo hali na nasikia maumivu ndani yangu. Ninauona mkono wa Baba. Ayubu akasema, nimetembea kwenye maombolezo, lakini jua silioni, sioni mwangaza, sioni nuru. Ayubu akasema sioni nuru. Akasema ninaenda mkutanoni mwake ili nipate msaada. The reason you are here today ni Mungu aachilie msaada kwako. The reason you are here today ni Mungu aachilie msaada kwako. The reason, sababu ya wewe kuwepo hapa ni Mungu abadilishe kudharauliwa kwako, aondoe kudharauliwa kwako. Hawa watu saba hawa ndani yao wana macho ya kinabii, na adui anakushambulia ili macho yako yasiweze kuona. Adui anakushambulia ili usikae kwenye nafasi. Watumishi wa Mungu nawaita, mioyo iliyoumizwa, mioyo iliyokata tamaa, woroboshakata, wengine kwenye mahusiano ya kuolewa, wengine kwenye kazi, wengine kwenye uchumi, wengine kwenye uzao. Nisikilizeni watumishi wa Mungu, ninaelewa mnachopitia. With the voice of hope, with the voice of hope, go far, go far. Kwa sauti ya tumaini, nenda mbali today. Kwa sauti ya tumaini, nenda mbali, nenda mbali, nenda mbali in the mighty name of Jesus. Nenda mbali in the mighty name of Jesus. Kwa sauti ya tumaini, nenda mbali mtumishi, nenda mbali mtumishi, kazini kwako nenda mbali, kinyume ya hizo dharau. Kwenye familia, mtumishi wa Mungu, nenda mbali, kinyume na wao kukudharau. Kwenye uchumi wako, everywhere, everywhere, everywhere. I'm here to change your life. You know, Israel walipofika mahali wakasema, mahali tumefika, tumeuona mkono wako na wewe ni Ebenezeri. Tukiimba hivi ni very simple, kwa sababu hatukuwepo kipindi Mungu wao anadharauliwa, lakini wakafika mahali wakasema, mahali tulipofika tumeuona mkono wake na sasa ni Ebeneza. Listen to me. Kuna watu siku ya leo wanaondoka wakisema, mahali nilipofika mwezi wa pili nimeuona mkono wa Yehova katika masikitiko niliyopewa, katika dharau nilizopewa, Yehova ameniestablish, Yehova ameniinua. Hawa watu Yehova anafanya kitu kwao. Watu rabatara batara, ukikomo wa kudharauliwa ni heshima ya Mungu kurejea. Ukikomo wa kudharauliwa ni heshima ya Yehova kurejea. Imandaramasa korobosatara shatara mandoro. You are a good God, my Father. Shandara matorobosa terimandara mando keribasakatara tetitarabato koramandaramanda ketara basakataya teremando robosakataya terimando robosakata shandara mando robosakaya. Ninaona watu 21. After today prayer, Wanaenda kusema neno hili, mahali nilipofika nimeuona mkono wake, na yeye ni Ebeneza. I declare prophetically under apostolic mantle, chini ya vazi na mamlaka ya kitume. Kazi ya kitume ni kuvunja vunja na kutengeneza njia, na kazi ya kunabii ni kutamka neno lenye matokeo. Na mimi nasema under apostolic, maana yake kuna vitu vinavunjwa vunjwa mbele yako, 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 kuna vitu vinavunjwa vunjwa mbele yako. Nasema kuna vitu vinavunjwa vunjwa mbele yako, na hivi vitu vinavyovunjwa vunjwa mbele yako, ninachokiona mbele yako ni ukuaji wako. I see growth, I see growth, I see growth, I see growth, I see growth. Naona ukuaji, ukuaji, ukuaji. Understanding me today. Na uona ukuaji wako mkubwa under apostolic mantle and prophetic mantle. Ninaona ukuaji wako mkubwa. Kuwa kila mahali, enea kila mahali, kuwa kila mahali, enea kila mahali, kuwa kila mahali, enea kila mahali. Apostle kazi yake ni kutengeneza njia. Nabii kazi yake is to speak your words. I have two grace today. Chini ya mafuta na mamlaka ya kitume, ninavunja vunja kila kilichotangulizwa mbele yako. Ninavunja vunja upande huu nyuma, kuna kitu Mungu anakifanya. Ndio maana nimekuwa naenda na kurudi sana hapa. Kuna kitu Mungu anakifanya. Kuna vitu vinavunjwa vunjwa mbele yako. Kuna vitu vinavunjwa vunjwa mbele yako. Na hivi vitu vinavyovunjwa vunjwa mbele yako, kuna vitu vinavunjwa vunjwa, kuna vitu vinavunjwa vunjwa, kuna vitu vinavunjwa vunjwa mbele yako. Na Mungu anapovivunja vunja, ninatamka neno la kuongezeka. Ninatamka neno la kuongezeka. Natamka neno la kuongezeka. Ongezeka zaidi ya mara ya kwanza. Ongezeka, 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 ongezeka. Ninaachilia neema niliyonayo ya kupita kwenye njia kama hii. Ninaachilia neema, ninaachilia neema. Receive my grace, receive my grace. People of God, nufaika na hii neema. Nasema pokea neema, pokea neema. Receive the grace, receive the grace, receive the grace, receive the grace. Pokea neema, pokea neema, pokea, pokea. In 2009, somehow I was not matured. So I remember wakanipitisha kwenye wakati mgumu sana. One day when I was praying, nikamwambia Mungu, kwa nini usiwatandike na viboko? Mungu akaniambia, no, give me time. Give me time. Nisikilize. Kuna watu watano hapa. Kuna saa ulitamani hata ujibu mashambulizi unayopitia, lakini ulijikuta kinywa chako kimefungwa. Nisikilize, ndio maana Mungu aliruhusu Elikan Zekaria. Mungu aliruhusu Zekaria aingie madhabahuni patakatifu patakatifu, na akaruhusu Zekaria mwanangu ajue kabisa yeye sio mgumba, yeye ana uzao, tena uzao wake ni wa kutengeneza njia. Mungu akaruhusu kabisa binti yangu Zekaria ajue ya kwamba uzao alionao ni uzao wa kiume, kwamba Mesaya hauwezi kufanya kazi pasipo mtoto wa kutoka kwenye kiuno cha Zekaria. Mungu akasema, nikimwambia ukweli Zekaria Atatoka kunishukuru, lakini maadui zake watajua ya kwamba nimemkumbuka. Kuna saa umekaa kimya, sio kwamba Mungu hajakupa cha kuzungumza. Kuna saa umekaa kimya, sio kwamba we hautaolewa, sio kwamba hautazaa, sio kwamba hautapata kazi, sio kwamba hautakuwa mtu mkubwa, sio kwamba hauna ukuu, ila Mungu alisubiria wakati, na wakati ulipofika Elizabeth akajazwa na Roho Mtakatifu, mtoto akapata Roho Mtakatifu akiwa tumboni. Ndio maana kuna mazingira waga unapita, unafurahia tu uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu, lakini matokeo tangible hamna. Lakini wakati ulipofika, Yohana akazaliwa. Huu ni wakati wako wa kuzaa. Mungu alikuweka ukae kimya ili aibishe vinyonge, akuinue wewe. Na mimi nagonga muhuri juu yako. Nagonga muhuri in the mighty name of Jesus. Nagonga muhuri in the mighty name of Jesus. Nagonga muhuri in the mighty name of Jesus. I release the heaven stamp. Inaachilia muhuri wa serikali ya mbinguni. Ninaachilia kwa wanangu wa kike, ninaachilia kwa wanaume. As long as uko alive, as long as you are here, muhuri unagongwa, muhuri unagongwa. Zekaria nisikilize, umembeba Yohana Mbatizaji. Zekaria nisikilize, umebeba Yohana Mbatizaji. Elizabeth nisikilize, umembeba Yohana Mbatizaji, na atazaliwa, na historia itaandikwa, na historia itaandikwa. Nasema uliwekwa kimya kwa muda mrefu ili historia ijiandike. Na iona historia ikiwa inakamilika, na iona historia ikiwa inakamilika. In the mighty name of Jesus. I want to finish the service, but I know huu sio upako, ili ni vazi, ina authority. Tofautisha kati ya upako na vazi. Vazi hauwezi ukamene, yani hauwezi ukahendo. Hakuna aliyeachiliwaga vazi akaweza kuhendo. Upako unaweza ukajikausha, lakini manto hauwezi ukajikausha. I was about to finish, lakini Mungu ananiambia kuna watu waliowavalisha hii manto na lazima wainuke juu kama tai. Anawavalisha hii manto, anawapa hii manto, manto, manto. Ulikaa kimya kwa muda mrefu, ulikaa kimya kwa muda mrefu. This is what time. Tunaenda, nasema tunaenda, nasema tunaenda, nasema tunaenda, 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 tunaenda. My family, we are going. Tunaenda, nasema tunaenda.
Nashangazwa kwa rehema zako Yesu, wewe, asante kwa rehema.
Help me Lord, nisaidie Baba nimalize. Help me my Father. Taramandoro bosata. Terimashandara. Terimanda ramanda. Nasema kwenye hiyo taasisi unaenda. Nasema kwenye hiyo familia, kwenye hiyo kazi. Nasema you are going. Nasema unaenda. Hii ni manto. Hili ni vazi. I give to you today. I give to you. I give to you. I give to you.
Asante kwa rehema. Nashangazwa kwa rehema zako
God of my Father.
Yesu, wewe, asante kwa rehema.
Jesus. Jesus.
Nashangazwa
Jesus. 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 Jesus.
Jesus. Jesus. Jesus. God help me to Malabaya. Help me to finalize my Father. The last time when release the mantle. Ninaachilia hili vazi. Wengine ni kwenye biashara za dunia hii, za kitaifa, wengine kimataifa, kimataifa. I open your ways. Nafungua njia zako. You are a billionaire. You are multi-millionaire. Wewe sio zero person. Wewe sio wa kushindwa. I uplift you today. I uplift you today. I uplift you today. I uplift you today.
Kwa rehema zako Yesu wewe,
As long as you are here today, you have a testimony. Nyosha mkono wako juu wa sadaka. As long as you are here today, you have a testimony. As long as you are here, you have a testimony. You have a testimony in your service. You have a testimony, you have a testimony. You have a testimony, you have a testimony. You have a testimony.
Yesu wewe,
Nyosha mkono wako juu.
asante kwa rehema.
Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. You know the anointing, sometimes you can handle it. But when it comes to the mantle, it's hard. Hizi nguvu wengine mtaondoka nazo leo mpaka nyumbani kwako. This is your time. This is your time. Mungu wa haki aipokee sadaka yako. Mungu wa Israeli aipokee sadaka yako. Touch your stomach. You know, nikikupaga ushuhuda wangu ni kwa sababu I have seen God, not a human being. I have seen God. Kuna watu before the end of this month, wanadamu wataona umepenyezwa, ila Mungu yeye atakuwa ametimiza ahadi aliyokupa. No matter leo unaonekanika katika uhafifu, mimi naona jua likiwaka. Na hili sio jua la kukuchoma, ni jua lenye kukupa nuru. I speak light in the mighty name of Jesus. Lakini pia nyakati za usiku naona nyota ing'aayo kwenye mbingu. Na unajua nyota ndio kitu kilichopachikwa mara ya mwisho katika creation, katika mbingu, kwa ajili ya kutoa mwangaza. Kunaona nyota ikimulika juu yako. Sadaka yako hii ya leo ninaiunganisha na jina lako. I connect with your name, I connect with your name. I connect with your name, I connect with your name. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected. Be covered. Be protected. Mpe Yesu makofi.